Général de référence ya Mikenge. Hapa tuko le 2 mars, le 2 mars 2026. Tunakia kuvisiter, tunakia kuangalia jinsi bajinga Twirwaneho, M23 bar RDF AFC. Hapa tuliwanyang'anya FARDC pamoja na wazalendo, tumewanyang'anya hapa à partir ya jana le 1er mars 2026, ndio tumewanyang'anya hapa, tumewafukuza na wote wamekimbia, na tutahakikisha tunawafuata mpaka kule kwenye wamekimbilia. Njo mpango ile, ni kusema wameharibu kila kitu. Hii ndio hospitali, mnapaswa kujua kama hii ndio hospitali yenye inakuwaka inasoigner population ya mu secteur ya Itombwe, donc umu mu plateau, umu savane. Alors bameharibu kila kitu. Tunaweza omba ku gouvernement gisi déjà armée régulière na wazalendo tulisha kaba hapa, tunaweza omba gouvernement iangalie namna gani itaassister hii hopital. Pia tunaomba population ya Mikenge, wale watu wenyewe walikimbia, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia maeneo za Itombwe Forêt, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia Mutambala, Kanguli na kadhalika. Tunaweza waomba waanze kurudia, sababu déjà mungini ya Mikenge iko sous contrôle armée régulière pamoja na wazalendo. Et encore une fois, nous sommes le 2 mars 2026. Moi qui vous parle, je suis Oboila Mouila Dalton, le porte-parole de la coordination provinciale des VDP, donc les volontaires pour la défense de la patrie dans le Sud-Kivu. Je suis à Mikenge présentement, nous sommes les deux, comme je vous l'ai dit, les 2 mars, les 3, les deux, nous sommes les 3. Les deux. Nous sommes le 2 mars 2026. Je suis à l'hôpital général de référence de Mikenge, donc zone de santé d'Itombwe. C'est là où je suis pour le moment. C'est depuis hier où nous avons attaqué les M23 RDF, les Twirwaneho AFC. Hier, nous les avons attaqués. Et ils ont pris la fuite vers Mikarati, Kamombo. Mais pour le moment, la situation est sous contrôle. Donc, la cité de Mikenge revient totalement sous les mains et entre les mains de ses propres fils. Donc, nous demandons à la population de Mikenge qui se trouve à Kanguli, qui se trouve à Itombwe Forêt, de retourner à Mikenge parce que pour le moment la situation est sous contrôle de Wazalendo et FARDC. Encore une fois, merci. Tosengi na bato nyonso oyo bazomona ngai molobeli ya Bazalendo na Sud Kivu, nazosenga na bango bayebisa population oyo ekimi, parce que awa bomoni naza liboso, nazali na oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge, oyo eza hôpital général de référence ya Mikenge. Oyo ayebi Mikenge amoni déjà naza na hôpital. Tobetaki bamunguna awa M23 bar RDF AFC, tobetaki bango lobi, tobenganaki bango, bakimaki bango nyonso, bapalangane, mosusu bakendaki na côté ya nini ya Kamombo. Mais nabanzi ke na makoki oyo toza na yango, tozolanda bango ti na Kamombo na Bijabo, nakanisi kuna nde bakimaka mikolo mingi. Alors tozali awa nayi kopesa information ya koloba ke mboka ya Mikenge ezali na maboko ya gouvernement, ezali na maboko ya FARDC, ezali na maboko ya Wazalendo. Merci. Bakosa bino te, monguna aza makasi te, tokolanda ye bisika autaki. Merci beaucoup.
Finalización.
Hapa tuko le 2 mars 2026. Hapa niko mbele ya, niko ku hôpital général ya Mikenge, zone de santé d'Itombwe, njo kwenye niko sai. À partir ya jana FARDC pamoja na wazalendo tumepiga M23 bar RDF Twirwaneho, tumewapiga hapa Mikenge, tumewafukuza à partir ya jana, iwa wamekimbia tu, tunawafuatilia hadi kwenye walikimbilia. Alafu ni kusema ya kwamba tunaomba population yenye ilikuwa hapa Mikenge yote ianze kurudia, sababu déjà situation iko sous contrôle ya FARDC na wazalendo. Tunaomba pia kwa wazalendo kusema ya kwamba hapa hatukufuata vita ya kikabila. Hatufate vita ya kikabila, tulikuja hapa kusécuriser population na vitu vyake vyote. Ni kusema toutes les ethnies confondues, toutes les tribus confondues, les communautés confondues, tulikuja hapa kuwasécuriser. Hapa hatukufata hapa mambo ya kikabila. Wazalendo wakiona Mfuliru watamusécuriser, wazalendo wakiona Munyamulenge watamusécuriser, wazalendo wakiona Mushi watamusécuriser. Tunafatana na Twirwaneho, tunafatana na M23 bar RDF Ndio wenye tunafuatana nabo. Donc mzalendo anapoona mtu mwenye na bunduki yenye haiko sous contrôle yetu, ule ndio tunafuatana naye. Donc FARDC akiona mtu mwenye iko na bunduki mwenye haiko sous contrôle yetu, ule mmoja mwenye tunafuatana naye. Donc mzalendo, tunakuomba usécuriser raia na mali yake yote bila kuangalia ni kabila fulani. Ile njo yenye tunahitaji. Donc mimi kama nasema nasimama mbele yenu, mimi ni msemaji wa wazalendo mu Sud Kivu, na kwa jina ya Coordo Komanda William Amuri Yakutumba, ninawaambia wazalendo wote wenye wako pa Mikenge musécuriser population na mali yake yote bila kuangalia kabila fulani. Mimi ni wa Ubwela Mwila Dalton, msemaji kama vile niliwaambia, na munaona hapa ni Mikenge. Hii ni hôpital général de référence de Mikenge. Asante sana, nilifika mu hôpital naangalia hôpital baliharibu kila kitu. Hawa wanajeshi wa Rwanda wameharibu hôpital, wamebeba kila kitu, wamevunja na mabioo, wamebeba, wamepiller milango, hatujue kama wanaenda nayo wapi, lakini hatujue ile milango wataenda nayo Rwanda, sababu tuko tunawafuatilia hadi tuhakikishe tunawakamata, na wenyewe wanataka wajirendre au wadéposer ma armes, sababu hawana nguvu zenyewe watapigana na serikali ya Kongo, hawana nguvu za kupigana na FARDC, hawana nguvu za kupigana na wazalendo. Asante na nawashukuru. Raia yote ianze kurudia katika mji wa Mikenge, sababu FARDC na wazalendo déjà wanamaîtriser mungini. Asante na nawashukuru.
Kumekuwa na maandamano ya mara moja jijini Nairobi hii leo kushinikiza